Mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine, na mimi ni ule mtangazaji wa chaneli yako pendwa wa Kim Media. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Na kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha na kuletea zile habari zote na matukio yote ambayo yana trend kila siku, basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimekuletea habari ambayo imeweza kumake headline sana katika mitandao ya kijamii, na habari yenyewe inamhusu bidada Mimi Mars na Diamond Platnumz, ambao hawa wote ni wasanii wa Bongo Flava na ambao wanafanya vizuri katika kazi zao. Sasa kabla hatujaendelea, nipende kukukumbusha siku kadhaa zilizopita Diamond Platnumz alimposti Mimi Mars kupitia akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba anamkubali sana Mimi Mars na anampenda na sasa hivi anamlia timing tu. Na baada ya posti hiyo ni siku chache tu zimepita, tukamwona Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars wako pamoja, wanaogelea, wanaenjoy. Na kitendo hiki kiliweza kuzua gumzo sana. Nini tena jamani? Kwani Diamond Platnumz si alisema tu au alimaanisha? Sasa kupitia hili kulisababisha kuzagaa kwa video zao tofauti tofauti mitandaoni, na hapo mashabiki pamoja na watu wa karibu wa Mimi Mars na Diamond Platnumz wakashindwa kuvumilia na kuamua kuvunja ukimya wa haya na kuwasema vikali na wengine kuwatukana kabisa. Sasa mimi nisikuchoshe, twende nikakuonyesha yale ambayo wameweza kusemwa, lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe, subscribe. Pia usisahau kutufollow katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Kim Media. Na tukiendelea kwa yale ambayo ameweza kujiri kwa Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars ni kama haya. Tukianza na Juma Udaku, yeye ameposti picha ya Mimi Mars na Diamond Platnumz wakiwa wanaogelea, alafu akasema hivi: nikikumbuka Mimi Mars alisema siwezi kudate na mwanaume maarufu, halafu siku hizi analala na Diamond Platnumz naishiwa nguvu, kisha akaweka emoji za kucheka. Haikuishia hapo, akaja huyu Miss Nasra Kajo akacomment kwa kusema wala kutembea na Mtanzania hicho kitu kwake no, alafu akaweka emoji za kucheka, kisha akamalizia kwa kusema imekwaje tena? Au kwa sababu ni Diamond Platnumz anaona kama atampa pesa Maana Waswahili wanakuambia ukisema uongo ukumbuke, lakini Mimi Mars kashazama, yaani mwenyewe hakumbuki tena. Sasa tukija kwa huyu mwingine, yeye anajiita Malkia wa Kuchamba na ameanza kwa matusi kidogo, kumrazi sitayasoma, lakini akaendelea kwa kusema sio kwa kujirahisisha hivyo, kisha akaweka emoji za kusikitika. Juzi tu kwa ajili ya ile posti shoga kajipendekeza mwenyewe. Yaani Mimi Mars kupitia ile posti ya Diamond Platnumz kwamba anamlia timing maana anampenda. Sasa Mimi Mars kashajipendekeza mwenyewe, lakini kaendelea kwa kusema maneno mazito kidogo, kumradhi, na hayo sitayasoma, lakini kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji katika screen yako kile alichokiandika, na ndio maana tunatengeneza heshima kidogo. Lakini tukienda kwa mwingine ambaye ni Mega Original East, yeye kaandika kiutani utani tu, alafu ndo haya. Kwa hiyo mimi kajipeleka mzima mzima kama kitoweo, alafu akaweka emoji za kucheka. Lakini mpenzi mtazamaji, haikuishia hapo. Kuna wengine kama kina Karima Story waliweza kumsema vilivyo Mimi Mars pamoja na Diamond Platnumz. Kama Diamond Platnumz ni mtu mbaya, yaani kaposti kamoja tu kashampeleka Mimi Mars kwa Diamond. Hii inaashiria nini? Kama Mimi Mars anajirahisisha sana au ni vipi? Maana kuna watu wengine wanasema huenda ikawa kuna project inayokuja kati ya Diamond Platnumz na Mimi. Sasa kwa upande wako mpenzi mtazamaji, unalionaje hili?
Aidha ni kiki ya nyimbo au ni mapenzi yao? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe, like, share na ucomment. Na hapo utakuwa unapata notifications na matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia usisahau kutufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Kim Media. Asante.